Usiku huo Saitoti hakulala katika chumba chake, bali alimwachia mmoja wa mlinzi wake. Yeye alielekea katika hoteli jirani ya Serena na kulala huko.
Saitoti room yake ilikuwa ni 213 na Saitoti hakulala hapo. Hiyo siwezi sema. Shauri alipokuja, bodyguards ndio walichukua funguo, waka counter sign card yake, wakapeleka kifuko walichokuwa nacho, a small bag, wakaipeleka kwa room, then waka proceed na session ile ilikuwa kwa conference.
So nyumba ya Saitoti usiku hakuna mtu alilala ndani.
Saitoti hakulala ndani hapa, lakini nyumba kuna mwenye bodyguard mmoja ndio alitumia nyumba usiku. Yeah.
Na Ojode?
Oh, Ojode alikaa kwa nyumba yake 234. Yeah, hiyo ndio alikuwa atakuja aka check in, ni mimi nimcheck in, akaniachia suitcase yake, akaniambia nimshikie mpaka amalize conference, ataichukua baadaye, small red briefcase. Nikakaa nayo, akakuja na yule, unajua Ojode alikuwa mtu wa jokes. Ule serikali tukamchukua, akanisha bag, mimi ndio tulienda na yeye, nikampatia my head porter ampeleke kwa room after conference, na hapo ndio alikaa akalala hapo. Asubuhi akakuja na kulikuwa na changes alifanya kwa ndege yake. He did change the flight na guest relation wangu. Yeah.
Na room ya Saitoti unasema ni askari wake alilala.
Yes.
Asubuhi alipo check out mliona huyo askari aliwaachia funguo ama?
Ule askari hata funguo alienda nayo.